Serikali imewanyang'anya magari yote ya kifahari wakurugenzi wa halmashauri za miji na wilaya walionunua kinyume na maagizo ya serikali, huku ikiwaonya watakaobainika kukiuka agizo la serikali kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria. Kutoka Biharamulo mkoani Kagera, Basil Elias anaripoti.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo mara baada ya kukagua miundombinu ya ujenzi kwa mikoa ya Geita na Kagera, akiwaonya wakurugenzi wanaoshindwa kukusanya mapato ya serikali.
Kusanywa. Lakini umezungumzia swala zima la magari ambao halmashauri mbalimbali zilikusanya magari. Zoezi hili linaendelea, ni kwamba wale ambao walionunua magari kwa bei kubwa zaidi kinyume na taratibu. Swala hili kwa sababu liko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu hivi sasa, na ofisi ya Waziri Mkuu ni custodian ya jambo hili. Watu wote sasa hivi wamesharudisha yale magari, na sitaki kuzungumza takwimu kiasi gani, sababu magari mengi sana na mazungumzo mengi mbalimbali, isipokuwa tatizo hili au changamoto hii imefanyiwa kazi, na kikubwa sasa hivi tumetoa maelekezo kwamba watu wanunue magari kwa specification iliyowekwa katika maeneo yao ya kazi. Kwa hiyo jambo hili limeenda vizuri hivi sasa.
Waziri Jafo pia amesisitiza agizo la serikali la kuhakikisha ujenzi wa vyumba vya madarasa vinakamilika mapema ili wanafunzi waanze masomo.
Mkuu wa mkoa, naomba niseme ninyi mmetumia vizuri matumizi sahihi ya fedha za serikali. Maeneo mengine takriban siku 9 zilizopita nilikuwa mkoani kule Lindi, nilikuta watu bado wako chini wanahangaika na madarasa, na nilitoa agizo mpaka tarehe 10 madarasa yamekamilika.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Michael Gaguti anasema mkoa umekamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa na wanafunzi wote wataanza masomo.
Kwa upande wa mkoa wa Kagera, madarasa yote yamejengwa kwa 100%, maana vyumba 144 vimekamilika na vyumba 44 kwa shule za sekondari zimekamilika. Na sisi kama mkoa wa Kagera wanafunzi 45,410 ndio wamechaguliwa kuingia kidato cha kwanza na wote wataingia katika awamu ya kwanza.
Tulikuwa na shida sana ya elimu na afya. Kwa hiyo ninamshukuru sana waziri, hasa baada ya kutuhakikishia kwamba ataweza kutuma ile pesa ambayo ilikuwa imebaki kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya.
Kutoka hapa shule ya msingi Mizani, wilaya ya Biharamulo, mkoani Kagera, Basil Elias, ITV.